Mwongozo wa kujifunza Biblia leo ikiwa ni Februari 26, siku ya Alhamis. Mada inasema uweza wa Injili. Soma Wakolosai sura ile ya kwanza aya 28 na 29. Paulo anakazia nini? Kwa nini unafikiri kila mtu inarudiwa mara tatu? Mkazo wa mahubiri ya Paulo ulikuwa Kristo aliyesulubiwa. Wakorintho wa kwanza sura ile ya kwanza 23. Kulingana na Waefeso 5:27, kusudi la kafara ya Kristo ni ili apate kujiletea kanisa tukufu lisilo na ila wala kunyanzi wala lolote kama hayo, bali liwe takatifu lisilo na mawaa. Kwa hivyo, lengo la mahubiri ya Injili ya Paulo ni kumleta kila mtu mtimilifu katika Kristo. Wakolosai 1:28. Anafanya hivi kwa kutufundisha na kuonya, kufundisha mambo mbalimbali yanayohusu mafundisho na desturi ya Kikristo. Wathesalonike wa pili 2:15, Timotheo wa kwanza 4:11, Timotheo wa kwanza 5:7, Tito 1:9. Na kuonya kuhusu matokeo ya kuikataa Injili na hatari za walimu wa uongo. Matendo 20:29 hadi 31, Warumi 16:17. Hivi ndivyo tunavyokuwa kuwa Wakristo wakomavu au watimilifu kwa kuyapokea mafundisho na kuyatii maonyo ya maandiko. Ukomavu au utimilifu ni dhana muhimu. Wazazi wa mtoto mchanga husherehekea kila hatua muhimu: maneno ya kwanza, kujifunza kutembea na kujifunza kusoma. Ni mzazi yupi ambaye hatashtushwa ikiwa mtoto wake baada ya miaka kadhaa bado hawezi kutembea au kuzungumza? Ukuaji na maendeleo ni ya kawaida na yanayotarajiwa. Ndivyo ilivyo kwa maisha ya Kikristo. Neno la Kiyunani lililotafsiriwa mtimilifu, teleios, linamaanisha mkamilifu na bila kasoro. Kupitia mchakato wa ukuaji wa Kikristo, tunafahamu sana kina cha sheria ya Mungu na kwamba matakwa yake ni pana mno. Zaburi 119 aya 96. Tunaelewa yanafikia hadi katika mawazo na makusudi ya moyo, Waebrania 4 aya 12. Lakini tunapaswa kuwa waangalifu. Ndiyo sababu Paulo alitumia neno kuonya katika Wakolosai 1:28. Njia ionekanayo kuwa sawa ni njia ya mauti, Mithali 14:12. Utambuzi wa kiroho unatokana na ujuzi wa neno la Mungu unaoongozwa na Roho. Mafundisho ya uongo kwa kawaida huwa na ukweli fulani, lakini huongeza au kuondoa kitu katika kile Biblia inachosema. Tazama Isaya 8:20. Mara nyingi hilo la mwisho hufaulu. Ikiwa si kwa kutilia shaka moja kwa moja kile Mungu anachosema, basi angalau kwa kuhoji ikiwa kweli kinawezekana au ikiwa kinafaa kwa siku zetu. Ni lazima tuwe na busara kama nyoka, lakini wapole kama hua linapokuja suala la kutambua ukweli wa mafundisho dhidi ya uongo. Unaelewaje inachomaanisha kuwa mtimilifu katika Kristo Yesu? Wakolosai 1:28. Ufahamu wa kile Yesu anachotimiza msalabani kwa ajili yetu unasaidiaje katika kujua kile inachomaanisha kuwa mtimilifu katika Kristo Yesu? Mungu atubariki sote na nikutakia wakati mwema.